Wa umri wa miaka 17 leo amefikishwa kortini kwa madai ya ubakaji katika kaunti ya Baringo mbele ya hakimu Jodicasta Nthuki katika mahakama ya Eldama Ravine. Mvulana huyo alikuwa amekamatwa hapo awali na kisha kuachiliwa. Wanawake katika kaunti ya Kitui waliandaa maandamano kupinga kupunguzwa kwa umri wa kujamiana kutoka kwa miaka 18 hadi 16. Aidha, wanawake hao walitaka umri kuongezwa hadi miaka 20.
Mshukiwa huyu ambaye anatetewa na familia yake anakisiwa kupanga njama na kamanda wa polisi ili kuachiliwa huru na kesi yake kusitishwa. Inadaiwa kuwa mwathiriwa alibakwa mwezi uliopita walipokuwa wanacheza. Hakimu kwa upande wake alisema kuwa afisa wa upelelezi alidai kuwa mvulana huyo asiachiliwe kwa dhamana na apate wakili ili asaidiwe kujibu mashtaka yanayomkabili. Kwingineko, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kitui amekashifu vikali pendekezo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa ya watoto wa miaka 16 kujihusisha kimapenzi.
Umri wa consent for sex to be reduced from 18 years to 16 years. Inawezekanaje jamani, msichana wa miaka 16?
Akizungumza katika soko la Ngutani lililoko katika kaunti ndogo ya Migwani ambapo shughuli za usambaji wa hazina ya kuimarisha wanawake, Dr. Kasalu amesema kuwa mtoto wa miaka 16 hajakomaa na hivyo hawezi kujiamulia mwenyewe.
Mimi kama women rep wa Kitui nasema hatutakubali hiyo mswada, tutaipiga, tutaipiga na tutaipiga. Kwanza ikiwezekana hiyo miaka itolewe 18 ikuwe 20.
Aidha, mwakilishi huyo wa wanawake alipendekeza kuwa wajihusishe kimapenzi watakapohitimu umri wa miaka 20. Paulette Mbuga, KUTV.